Salama amu meeta enemikitii taa nkiri enakop akeyie naa ore mikitii. Enewueji akeyie naa Manzese. Nikitii taa nche obaraki yiok. Ilepa lai ilepa.
Ah, bwana wewe.
Alo kemedare kulo meek. Torrono mbaa enakop naleng.
Sema Kiswahili bwana. Bara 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 bara. Unapiga kelele bwana.
Kiswahili gani niseme?
Ah.
Yaani
Masai gani anapanda gari?
Anakop naleng. Torrono pii.
Hata kama lakini
Tukul pii.
Wewe mjomba, Angalia lungu hiyo bwana.
Ore taata nji. Ore taata nji.
Mama yangu kumeharibika ndani.
Jamani, jamani, uso ustaarabu kabisa, kaa kibudu.
Umeona eh? Yaani alafu mtu mwenyewe yuko serious.
Mama, mama, nakuheshimu sawa eh? Tena samani mtu mzima ovyo unataka unaweka kama mimi ndo nilojamba.
Mzima ovyo
Una uhakika?
Maana umetulia hizo wote wanachangamka, kila mtu anafanya hivi, wewe umekaa tu.
Mtu mzima ovyo Samani tena una watoto nyumbani kwako umewaacha.
Mzima ovyo nini?
Oya, oya. Jamani. Mimi nitasababisha basi sasa hivi.
Jamani.
Jamani, kama ni yeye uso ustaarabu. Watu tuko kwenye daladala tunaharibiana hali ya hewa namna hii bwana. Na wewe unaongea kwa mbele una uhakika. Tabia mbaya, sio ustaarabu kabisa.
Yaani hapo utasema kuna chemba yani hapa.
Wewe dada una uhakika gani na wewe dada wewe?
Jamani, yote inatokea hapa kwa chemba.
Iko hapa.
Sasa wewe unaweka kama mimi nimejamba unapenda kuongea Mtu mzima tu unataka kuongea mambo ambayo yana maana.
Sasa hapa hapa kwa amejamba nani?
Kila mtu kasikia, kwani nimesikia mimi? Mtoto huna adabu.
Usipige kelele
Wewe, wewe, wewe. Tulia.
Kwenda asimamisha gari ya jamani. Piga kelele mimi sije nikawaza.
Tuzae kama kusura sababu ya umesura utuzae.
Kwa kamea mavitu ovyo ovyo. Sasa kutuachia hewa chafu kama nini.
Jamani.
Hali ishakuwa balaa.
Yeye baada ya kula mayai mnachanganya maharage ya jana mnakula kula ovyo mtatuua bwana.
Ashushe.
Ashushe, yani ingekuwa na uwezo tungemshusha kwa dirishani jamani.
Kizaza.
Nani huyu jamani anafanya hivyo?
Yaani mwenyewe anajijua lakini
Amsha goli huko.
Togole. Togole.
Musha.
Njoo mlangoni uko unaagiza utafikiri uko grocery hapa.
Na mtoto eh?
Na mtoto ndo nini?
Anabanana kama nini?
Kuku tu mara moja tu unasikia watoto 11 12.
Makonda wote angekuwa kama hawa.
Subiri kwanza. Ah, twende chini hapo mama. Tupige chini faster faster. Wewe unakwenda mlevi.
Gari hapa
Ah, babu nikwambia gari usishobokee kabisa. Hii gari kwanza ina hela, gari hapana inaamka.
Gongo la Mboto gari panda juu hapa gongo la Mboto.
Nishakwambia gari ukiona yule kaka
Gongo la Mboto afu bongo juu usilete ngoma kama hizo hapo.
Nakwambia wewe utakunizingua, nakwambia.
Bonge. Mtanigia yangu gongo la Mboto gari hiyo. Panda juu usilete ngoma za nini ujue mimi nitakuchaisa ujue bonge.
Oya, babu, Wewe kunichaisa, wewe,
Ujue bonge hizo unaletea gongo la Mboto gari panda juu tondoke. Mimi nakuletea tu kinoma noma nikuachie nini andike yangu.
Achia basi kwanza.
Usilete miausho wewe. Wewe unaleta ngoma gani ujue bonge? Ujue bonge usilete ngoma kama hizo hapo bonge. Nige langu gongo la Mboto gari. Gongo la Mboto hiyo. Wewe panda juu gongo la Mboto.
Nishakwambia gari ukiona kama kituo cha polisi usishobokee kabisa. Wewe upati kitu hapa. Wewe Hakuna Wewe
Wewe nigea langu. Mimi nakwambia utanigea langu. Fungua mlango sasa, mbona unafunga sasa wewe si shujaa? Fungua sasa. Mimi nitakuletea tu. Hizo nyama tutataka kwenye sambusa zipo. Wewe nini? Fungua.
Wewe vipi? Unaona matatizo gani? Mjishikilie mtoto wa kiume wewe. Wewe asubuhi yote umelewa, domo linanuka kama nini rafiki yangu. Wewe uone aibu mkubwa mzima.
Inakuhusu nini?
Inanusu nini wapo?
Kwani kalewa baba yako?
Wewe uone aibu.
Wewe unaonaga aibu?
Kubwa zima asubuhi asubuhi unalewa ndo nini?
Na wewe toto dogo linapiga makelele.
Domo linanuka. Acha kuzungumza zungumza. Watu wengine bana kama amezaliwa bahati mbaya.
Usining'inize watu.
Mimi nitakupiga kichwa, kinalia na kupiga bonge la kichwa.
Hebu mwacheni, kwani naye si abiria kama pombe za kwake mwenyewe.
Wewe unachonga chonga kwa sababu umekaa kwenye siti tu. Njoo kuone sasa.
Tangu amepanda mnamsukuma.
Wewe jirani. Na gari shemeji yako, dada yako akiachika talaka, tuone utajenga wapi.
Unanibana.
Watu kama hata nauli, hem nipe na hem toa hela yangu kwanza. Nipe hela yangu.
Usiwe na wasiwasi.
Nipe hela yangu.
Mimi tajiri sema maskini umenizoea.
Wewe utajiri gani wewe?
Shika hela.
Wewe kaka samahani.
Shika chenji yako.
Tena samahani bwana. Ulevi ni wa kwako.
We dada. Mimi sio mlevi, mlevi baba yako.
Wewe mlevi. Unakata ulevi wakati umelewa bwana, macho kama panzi bwana.
Mimi sio mlevi.
Toka hapa.
Na wewe macho kama kete za puru.
Toka hapa. Wewe ukileta leta mimi nitakupiga ujue. Nitakupiga fana kushusha sasa hivi hapa.
Unipige tunapigana.
Jishikilie. Hem kwanza rudi nyuma, sogea nyuma huko, pita nyuma huko. Kwenda rudi nyuma huko.
Mimi nakaa.
Njoo jishikilie hapa wewe, utapigwa bure wewe.
Mimi nakaa.
Ukae nini wewe? Mimi nitakupiga kichwa kina kupiga kichwa sasa hivi.
Ukinipiga na mimi nakuzibua hapa hapa.
Unaweza kunizibua mimi?
Kwani wewe siwezi kukupiga?
Watu wengine wanatafuta alama. Wewe mtu akishaja wakaribia na kufa tu lazima awe mgomvi.
Naona unapiga makelele sababu tunaonepa kwa kupima wala.
Watumbo. Watumbo. Popo bawa. Popo.
Mimi nashuka kwa bonge baba.
Haya, nauli ya sote. Fungua mama.
Yaani wewe unidai mimi nauli mtu mzima kwenu wewe hamna watu wazima kama mimi.
Mama nyinyi kina mama wengine nyinyi mnatafuta mnakuwa na nongwa tu, hiyo nongwa. Ukisikia nongwa ndio watu tuseme maneno mabaya hapa ili mfanye vitu vyenu ambavyo mmevibeba kwenye mabegi. Njoo ushuke huko. Mshushe huyo. Ustafu gani wa kujilazimisha namna hiyo?
Sasa nongwa wa nini? Mimi nitaipata wapi hela kukupa wewe?
Wewe mama una watoto?
Sina watoto.
Ujana wako ulichezea wewe.
Konda mtu mzima wewe.
Asante baba. Nashukuru.
Hicho ndio tulikuwa tunakitaka hicho. Unashukuru nini wewe? Ili iweje? Subiri mama, utaanguka sasa hapa. Ngoja ngoja ashuke huyu mama.
Mimi sijazaa lakini na wao atakuja kukukuta.
Muda muda baba, muda baba.
Dua la kuku hilo, tembea.
Halo. Mambo vipi? Pambe pambe shoga yangu, yalonikuta jana. Jana niliporudi nimemkuta mume wangu kajana, nakwambia kalewa huyo balaa tupu. Anaambiaje basi? Eti mfungashi kila kilichokuwa changu niondoka, shapata mwanamke mwingine ina huu. Sana nachokwambia pale aondoki mtu shoga yangu. Mie tena. Cheza mtu wa kitanga huyo eh. Tujenge wote niambie niondoke. Haikuhusu shoga yangu. Aha, kwanza nikuulize. Nikuulize kwamba hivi yule babu wa Kibaha yupo? Sio tuenda siku ile. Yupo eh? Basi kaisha shoga yangu, kaisha. Basi shoga yangu bwana nitamfuata huyo, bwana ataisoma safari hii. Tuongea baadaye shoga yangu. Tuongea baadaye shoga yangu, niko ndani ya gari.
Dada, habari yako?
Samahani, naomba nikuulize. Nahisi kama nakufananisha.
Hata mimi sura yako sio ngeni ndani ya macho yangu.
Ah, nishakumbuka wapi nilikuona.
Ni wapi uliponiona?
Facebook kama sikosei.
Okay, bila kukosea ni Victor Frank.
Ah, ni mimi.
Haya, hapo hapo.
Acha usilipe.
Asante.
Fungua fungua fungua. Haya. Taratibu nini leo sisi tuko kazini hapa.
Mrembo. Mambo. Kama vile nishakuonaona hivi, kama sio bei Masaki, Msasani, nishakuonaona. Je, kuiona hii sura? Eh? Kwenye kiyoyozi, kingamuzi, kwenye runinga. Hii hujawahi kuiona? Eh? Sikia. Una mtandao. Yaani namaanisha simu ya kukuwekea vocha.
Kijana, una kazi ya kufanya eh? Kama huna kazi katafute kazi. Usione vyote vinang'aa ukafikiri ni dhahabu, vingine batikutu.
Haya husu bana.
Upite jamani.
Runinga.
Taratibu.
Hatuna bata tayarisha tu ya kuku.
Ah, fungua fungua nyuma. Twende hapo. Kwa nini unatoa 200 wewe? Yaani wewe mwanafunzi alafu unakuja kukalia siti. Na kwamba uje kukalia siti. Wewe. Usiniletee usanii wako. Hata nini? Toa hela yangu hapa. Toa hela yangu nimeshakwambia.
Sasa Konda, kumbuka kwamba huyu ni bubu. Mbona unamkomalia sana?
Mbona wanafunzi wengine wamesimama? Yeye kwa nini asisimame? Hata kama ni bubu lazima afuate sheria za daladala. Mwanafunzi atakaje kwenye siti?
Lakini sio issue.
Sio nini? Baba nini utakuja kutukana bure wewe pumbavu. Kelele hapa. Pumbavu wewe.
Wao kapiga makofi wanasemaga.
Fungue langu.
Wewe Konda una huruma kabisa wewe.
Hii kweli noma hii.
Sio huruma.
Nakwambia hii noma. Si ndio alivyo akipata vimeo hao?
Binadamu
Nyamaza, nimeshakwambia nyamaza, nitakupiga makofi.
Ah, hata kama biashara, lakini awe na ubinadamu.
Sio hivyo bwana. Biashara hivyo.
Angalia kama huyo ana matatizo.
Kumbuka huyu ni kilema huyu, au sio?
Kilema wa mdomo.
Sasa kama akiamua apakize vilema
Ah, wewe bwana achana na hilo bwana.
Kilema vipi? Na vitu vya ajabu.
Yeye ndio atonye matetea vitu vya ajabu ajabu.
Fungue langu.
Kaka mimi unijui wewe?
Wewe nikujulie wapi wewe?
Mimi stafu.
Stafu wa gari gani wewe? Wewe stafu wa gari gani?
Stafu wa mwenye ligari.
Fungua hela wewe, usinizingue.
Bro, si nimekwambia mimi stafu.
Nakwambia kama stafu nyumbani, fungua hela hapa.
Bwana kaka, mpe basi hela yake bwana. Mbona mna kelele?
Babu hela.
Mambo bwana, mimi nishakwambia stafu.
Ah, stafu wa gari gani? Stafu wa gari gani?
Stafu wa mwenye ligari.
Kama wewe stafu wa mwenye gari nyumbani, sio kwenye mabasi. Mwenyewe kakaa sasa hivi anasubiri hela, jioni anataka hela. Unaona kwamba leo kupangiza wewe?
Bro, mimi nishakwambia stafu.
Fungua hela usinizingue wewe.
Si nimekwambia ukweli bwana wewe.
Fungua hela.
Nini unasemaje?
Sasa umpe nauli yake. Nakwambia kwenye ile gari ushuki, ushuki kwenye ile gari.
Mimi nashuka kwenye gari.
Ushuki kwenye ile gari.
Nashuka.
Wewe mpe hela usipoteze muda.
Mpigie simu mwenye gari atakwambia magenge ni nani.
Sio magenge tu, hata ule maduka. Mimi sijui magenge wala maduka.
Nishakwambia mimi stafu mwenye gari.
Fungua hela. Babu wewe utaona, mimi nakwambia ushuki.
Mimi nashuka.
Utaona.
Sawa.
Fungua.
Konda si achana naye wewe mmoja sipokea mambo bwana.
Sio mmoja nafikiri kwani
Wewe usipokea mambo unajua. Wewe mwenye gari unajua. Ndio, lakini unamjua mwenye gari. Sio usipokea.
Hela.
Mwenye gari unamjua nani?
Mwenye gari nani?
Mwenye gari unajua nani?
Inawezekana labda
Dala dala,
Hii nchi imeshauzwa hii. Yaani bado siku chache tu tusubiri na sisi raia tuuzwe.
Imeuzwa?
We mzee hujui kama nchi imeshauzwa? Yaani umri huo hujui kama nchi ishauzwa?
Uzee sio tatizo kujua. Sasa mimi sijui. Na kuuliza nijue.
Hii nchi imeuzwa, wewe unachoshangaa kitu gani mzee?
Kweli kabisa nchi ishauzwa.
Imeuzwa kivipi sasa jamani?
Yeye anachomaanisha yani kivipi vipi yani?
Yaani ni hivi, hii nchi imeuzwa kwamba mali asili zote wanapewa wawekezaji. Wageni wanakuja kuchukua mali zetu. Madini wanachukua, dhahabu wanachukua, kila kitu. Sisi wenyewe tunabakishwa kapu. Wewe usielewa kitu gani hapo?
Hivyo kukurupuka kusema hivyo mbele ya vijana unawapotosha, nyewe ndio mnaletaga vurugu.
Wewe mzee wewe nielewe wewe.
Imeuzwa nchi imeuzwa kwa nini?
Mzee lazima uelewe, wewe mtu mzima bwana.
Hapana, nchi haiwezi kuuzwa hivyo, tunawekeza. Sasa wale viongozi ndio wanaopewa mamlaka hayo, ndio wanaharibu.
Tunafaidika nini?
Tupate ule utaratibu wa kufanya hiyo kazi. Hata wewe ukipewa, watu wengine watageuka, watakwambia nchi imeuzwa.
Wewe una nini? Hata kibanda huna mzee, unatetea kitu gani
sasa? Sawa, mimi sina, lakini ndio hivyo. Siasa kama mpira.
Na wazee ndio wanatuwekea usiku.
Sio, mzee anachoongea
nini?
Hebu angalia hali yako ya maisha unayoishi.
Hakuna anachoongea, hakuna. Wewe bwana mdogo, kuwa na akili.
Sisi tushazoea kuburuzwa.
Tatizo lake nini?
Tatizo kwamba hatuna kitu sisi raia, hata chakula sasa hivi hatukijui, si ndio? Tunakula tupatacho, sio tutakacho. Wakati tuna kila kitu.
Sasa serikali gani itakayo?
Tuna wanyama, tuna mbuga, kila kitu eh? Jamani. Wewe una elimu, wao wazee wa zamani hawakusoma.
Sawa.
Umemuelewa?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Anasemaje?
Amsikilize.
Mama yako aliyekuzaa anaweza kukutesa kama mama wa kambo?
Mama anaweza kukutesa wewe, unajisikia mama wanatupa watoto wao kwa nini katika mashimo? Hamjapata kusikia
hiyo? Ipo.
Mbona mambo yanatokea mengi?
Hiyo inatokea hiyo.
Nini?
Wapo wenye
wapo
huyo hana akili, hana akili.
Wewe mtoto mdogo lakini akili zako zimekuwa. Usifatishe hawa wazee wamechelewa, wanatupotezea muda.
Kichwa chako.
Haya,
mzee usinionyeshe kidole. Mzee usinionyeshe kidole. Au usinionyeshe kidole. Acha kama uchawi wako akupeleka mbele.
Sasa
macho bwana wewe nini?
Mambo ya siasa na uchawi umekujaje?
Sasa nielewe ananitisha ananitolea macho maana yake.
Hana hoja kwani tulikuwa
nimesema vipi? Tubadilike, tubadilishe mfumo. Tuweke viongozi wengine. Tumechoka bwana. Au unasemaje kijana?
Mwenyewe naona. Yaani nipo hivyo unachokiongea ni sahihi. Tatizo mzee mbishi.
Yaani hii foleni inasababishwa na kitu gani? Ni uzembe tu wa serikali yetu. Yale yale. Unajua wananchi mnapenda sana kuilaumu.